Usitegemee busara kutoka kwa kila mzee. Kumbuka, hadi wahuni wanazeeka. Asante.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi, nafurahi sana kwa kunipa nafasi hii. Mi kwa majina naitwa Hawa Saidi, natokea mkoa wa Kigoma. Ni mtoto wa nne katika familia yangu. Nimesoma shule inayoitwa Buronge. Wengi wazao wa Kigoma wanaifahamu. Nimesoma kule mpaka kufika darasa la saba. Kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuendelea. Nimekaa nyumbani kama miaka 2 hivi. Mama mdogo wangu ambaye yupo Dar es Salaam, Dar es Salaam mkoa wa Pwani, tuseme Kibaha, maeneo ya Loliondo. Mama mdogo wangu aliniita, mama yangu kaniruhusu nami nikaenda. Tumefika kule, maisha yakaendelea, maisha yalikuwa mazuri tu. Mama mdogo wangu alinipenda na akafurahi tu kuishi na mimi. Ila mama mdogo wangu alikuwa ni mtu ambaye anajishughulisha na mama ntilie, mambo ya lishelishe hivi, kupika pika vyakula. Kwa na mimi kama binti nikaona nisibweteke nyumbani, nikawa namsaidia mama mdogo wangu. Sawa, tumeendelea kupika pika, tunauza, tunapika, tunauza. Kwenye biashara kuna hasara na faida. Kwa hiyo siku ya hasara mnafurahi, kwenye faida pia mnafurahi. Muda huo ulikuwa ni wakati wa site hizi wanaita site, unakuta watu wanajenga magorofa yao. Kwa hiyo na sisi tukawa tumepata tenda sehemu moja hivi. Sehemu hiyo palikuwa kuna watu wengi sana. Kwa hiyo sisi tukawa tu ni wale watu wa kudumu. Tukawa tunapeleka pale tunauza. Biashara yetu sisi tulikuwa tunachukua malikauli. Kwa hiyo tunachukua asubuhi vitu, tunaenda kuuza, jioni tunapeleka hela. Hivyo hivyo tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Tunauza asubuhi, tunachukua vitu, tunaenda tunauza, jioni tunapeleka hela. Na siku zinazidi zinasogea. Nakumbuka siku moja tulipika vizuri tu, tukapeleka pale site. Tulivyofika pale tukauza kama kawaida. Jioni inafika kwenda kuchukua hela. Ndugu mwandishi, yule ambaye anasimamia wanamuita engineer, yule engineer nilishangaa kwa kitu alichokifanya. Maana alinipa hela ambazo tumeuza chakula, lakini nashangaa akanipa na hela nyingine tofauti na ambapo yani mimi hata sikutarajia. Alinipa kama shilingi 10,000, ndugu mwandishi. Ile hela niliipokea, sikumwambia mama mdogo. Nikaenda zangu nyumbani kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nina shida na wala hata sikufikiria kitu chochote. Nilipofika nyumbani, ndugu mwandishi, tukaendelea na shughuli za kawaida. Siku zinazidi zinasogea, yule baba akawa tu ananipa hela, mimi napokea, simwambii mama mdogo. Akinipa hela mimi nachukua. Mara atanipa 10,000, atanipa 20,000. Imepita miezi kama miwili hivi. Ndugu mwandishi, yule baba ni baba mtu mzima, alikuwa ananishinda umri. Yaani mimi tuseme kama binti yake tu. Siku hiyo yule baba aliniita pembeni. Alivyoniita akaniambia, binti, we ni binti ambaye umetulia sana. Ni binti ambaye unajistiri kila wakati. Na nimependa muonekano wako. Ningependa uwe mke wangu. Unajua ndugu mwandishi, mimi kwanza nilishtuka. Yaani niliogopa, nikimwangalia yule baba ni mtu mzima sana. Na kama ni mtu mzima na ni sawa na baba yangu, yaani nilishangaa kiukweli. Ila mimi nilibaki tu kuwa kimya, nilibaki kuwa kimya. Yule baba akaendelea kusema, unapendeza sana kwa jinsi unavyojiweka. Nimevutiwa sana na mavazi yako, ustaarabu wako. Wapo wengi tu hapa wenzako wanauza chakula, lakini kutokana na vitendo vyako mimi nimekupenda wewe. Ila usijali, mimi nitakupa muda. Nakwambia ndugu mwandishi, mimi muda huo natetemeka tu, sielewi nimjibu nini. Mimi nikawa nimeondoka pale na yule engineer akawa ameondoka. Basi nikafika nyumbani siku ya kwanza, nikaa kimya, ila tu nikawa namfikiria yule Yule injinia kwa maneno aliyosema na umri wake, nikiangalia na umri wangu, ndugu mwandishi, mimi muda huo nilikuwa nina kama miaka 19 naelekea 20. Ila yule mzee yani kama sio kwenye 50 basi itakuwa 55 kuendelea. Sawa, siku hiyo ikawa imepita, kesho yake tukaamka tena tukaendelea na kazi. Tumeendelea, ikapita kama siku mbili hivi, ndugu mwandishi, yule baba akanikumbushia tena. Vipi Hawa, mbona haujanijibu chochote na mpaka sasa hivi sioni kinachoendelea? Ndugu mwandishi, siku hiyo mimi nilikuwa jasiri, nikamwambia baba, mimi mbona kama sipo tayari? Akasema haupo tayari kwa nini? Na kati dini yetu ya Kiislamu inaruhusu, wewe ni Muislamu na naamini kwa jinsi unavyojistiri umesoma dini, unaelewa. Kama hausomi na hauna kinachokuzuia usiolewe, basi muda wowote unaweza ukafanya hili jambo, ni jambo la suna kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu mwandishi, mimi nilikosa cha kusema, nilichomjibu nikamwambia nitaenda kuongea na mama yangu mdogo, tumeachana kiivo. Mimi nikawa nimeondoka nyumbani, muda wote tushachukua hela, nikawa nimeondoka nyumbani. Umefika usiku tunakula, nikamgusia mama mdogo. Ndugu mwandishi, mama mdogo mimi namwambia alichonijibu ni tofauti na nilichotarajia. Yaani nilitarajia mama mdogo angeniambia basi hapana, kataa, mbona ni mtu mzima. Lakini mama mdogo ndo kwanza akaniambia ni jambo la heri. Ndugu mwandishi, nilichoka. Akasema da, tegemeo langu ambalo nilijua ndo itakuwa yani tuseme faraja yangu, ataniambia kataa, hamna, kwani vijana wazee wenzake hajawaona. Yeye akaniambia jambo la heri Hawa, itabidi tu umkubalie kama kweli ana nia. Basi ndugu mwandishi, mimi nikawa sina jinsi. Siku nyingine pale ndo kama kesho yake hivi tumeenda site, nikawa nimemjibu. Ndugu mwandishi, nachotaka kukuambia yule mzee ambacho nilisahau kukuambia ni kwamba alikuwa na mke, lakini akasema itabidi tu uwe mke wa pili. Na mama mdogo hilo nilimwambia, lakini akasema hamna shida kwa sababu hata mimi mwenyewe nishawahi kuwa mke wa pili na niliolewa tu, maisha yakawa mazuri mpaka mume wangu alipofariki, ndio sasa hivi unaniona naishi hivi. Basi mimi nikawa sina pingamizi kutokana hata mama mdogo mwenyewe alikuwa ashanipa story yake kwamba aliishi vizuri, na mimi mwenyewe nilikuwa bado mtoto, hata ile akili ya kusema kwamba kataa au kubali maamuzi nilikuwa sina, ndugu mwandishi. Kwa hiyo nikawa nimekubali. Nimekubali, ndoa ikapita, lakini yule mume wangu alikuwa anaishi Goba. Huku Kibaha alikuwa tu anakuja na anakaa kambi, ila makazi yake ilikuwa ni Goba. Ndugu mwandishi, tumefunga ndoa, tumeenda. Nilifika paka pale kwake na nikamkuta mke wake. Mke wake alikuwa ni mtu mzima kiasi kwamba mimi niliamua tu nimuite dada, yani ilikuwa bado kidogo nimuite mama. Yaani sio mke tu kuwa mkubwa, ni kwamba alikuwa na watoto wakubwa sana kiasi kwamba hata mimi wananishinda, na sio watoto na wajukuu. Ndugu mwandishi, kibaya zaidi mimi matarajio yangu nilijua nitaishi mbali, yani nitaishi pa kwangu na mke mkubwa ataishi pa kwake. Ndugu mwandishi, tulienda tukakaa sehemu moja, watoto, wajukuu, mama, mke na yani sisi wote tuseme wote, ila sema tu kila mtu alikuwa na chumba chake. Sawa, kwa sababu ndo nishafunga ndoa nitafanyaje ndugu mwandishi? Na hata nikiangalia familia yangu yote inajua nimeolewa, kwa hiyo mimi nikawa sina maamuzi. Nikawa sina maamuzi. Tumeendelea kuishi. Ndugu mwandishi, kitu ambacho nataka nikwambie, yule mwanaume ambaye amenioa mimi ndo mwanaume wangu wa kwanza. Yaani nilikuwa sijawahi kukutana na mwanaume yoyote. Yeye ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo yeye ndo alinitoa usichana wangu na maisha mengine akaendelea. Mwanaume yule kwa sababu yani tuseme alinipenda sana. Muda mwingi alikuwa anakuja anakuwa kwangu, hata kwa dada kule ambaye ndo mke wake mkubwa kwenda ilikuwa ni mara moja moja. Anakuja kwangu, anakuja kwangu. Yule dada mimi alikuwa ananichekea, ananifurahia, anaongea na mimi vizuri. Mimi naona tu kitu cha kawaida, lakini moyoni kuna kitu anakijenga ndani ya moyo wake kuhusu mimi. Alikuwa amepanga kitu, yani Tuseme tu moyo wake ulikuwa umeshajaa chuki juu yangu. Yaani shetani kashamuingilia katika akili yake, anapanga vitu ambavyo vitaweza kuniangamiza mimi, ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, maisha yaliendelea. Ilipita miezi kadhaa, mimi nikanasa ujauzito. Ndugu mwandishi, ule ujauzito ulikuwa una misukosuko. Yaani mwanzo wa ujauzito, yani misukosuko haiishi. Ndugu mwandishi, ujauzito ulikuwa na misukosuko ambayo hata nikikuelezea wewe ndugu msikilizaji unayenisikiliza hapa sasa hivi unaweza ukashangaa. Mimba ilikuwa na mwezi mmoja, lakini cha kushangaza na cha ajabu mtoto anacheza. Yaani sio kuchezea kwamba atachezea tu tumboni. Kuna muda anacheza mpaka nasikia mgongo, atachezea mgongoni, atachezea kwenye ubavu. Yaani nikiangalia mbona mimi kiukweli niliogopa sana ndugu mwandishi. Nikamuelezea mume wangu, mume wangu, mbona mimba bado ndogo sana na hii nahisi tu kuna vitu vinacheza cheza. Mume wangu akasema acha imani zako. Hem, tulia kwanza, kesho tukiamka salama nitakupeleka wapi hospitali. Sawa ndugu mwandishi, mimi nilikuwa tu mpole. Asubuhi tumeamka, nikamkumbushia mume wangu, tukajiandaa, tukaenda hospitali ndugu mwandishi. Tunafika hospitali. Cha kwanza mimi niliona tu bora nimueleze daktari na yani nilimueleza jinsi ninavyojisikia. Daktari aliniambia mbona kitu cha kushangaza hicho, mimba ina muda wa mwezi mmoja, halafu unasikia anacheza na mgongoni, wewe toka lini ukaona mtoto anacheza mgongoni? Wewe toka lini mtoto akacheza mgongoni? Nikamwambia dokta, mimi mwenyewe nashangaa, maana kiutaratibu yaani hata nyie ndugu zangu ambao mnaonisikiliza, mama wanawake wenzangu mnaonisikiliza muda huu, mtaelewa tu kwamba mimba huwaga inaanza kucheza kuanzia miezi 6, yani ikiwahi sana 5 mwishoni, lakini mimi nashangaa mwezi mmoja. Dokta akashangaa, yani dokta alinishangaa sana, akaniona kama mimi nimekuwa chizi kwa maelezo ambayo nilimpa, na akiangalia hata tumbo lenyewe ni halionekani ndugu mwandishi, yani unaona kabisa tumbo ni hamna na mtoto namwambia anacheza. Dokta mwenyewe alichanganyikiwa. Aliniambia ngoja tumcheki. Da, mume wangu muda huo akawa tu yani ni kama hana ila ile ya kumpigia x-ray, akamwambia dokta tutarudi. Sawa. Ndugu mwandishi, si tukarudi nyumbani, lakini kitu kilikuwa kiisha mchanganya mpaka dokta, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Basi kutokana na imani zetu za Kiislamu tukaanza kwenda kwa mashehe, tunasoma dua, tunakunywa. Yaani kiufupi mimba ilikuwa na misukosuko sana ndugu mwandishi. Imeenda imeenda hivyo hivyo na mateso navumilia, naenda tu naumia, nateseka. Ndugu mwandishi, mimba imefika miezi kama 8 hivi mwishoni. Sioni dalili yoyote kusema kwamba huyu mtoto labda atageuka, labda mtoto labda sijui tumbo linaelekea kuwa linashuka, yani sioni chochote, yani naona tu kama bado imesimama kama miezi 6 ndugu mwandishi. Mimi nikaona tu ni kitu cha kawaida kwamba sio kwamba labda mimi ndo mimba yangu ya kwanza, labda mimba hazifanani. Mimi nikaa nimetulia pale naendelea tu na maisha. Ndugu mwandishi, mimba imefika miezi 9. Imefika miezi 9 sizai, yani naona kabisa yani miezi 9 imefika hii, lakini hamna dalili yoyote kusema kwamba nitazaa. Hamna kabisa. Niliogopa ndugu mwandishi. Nikamwambia mume wangu, mbona miezi sasa ni kama inaelekea kupitiliza na sijifungui. Mume wangu akasema, mke wangu usijali, hicho waga ni kitu cha kawaida, wengi waga inaweza kapitiliza kama wiki 2 au wiki 1. Kwa wewe nini, vumilia tu mke wangu, hata usiwaze. Sawa, na mimi ndo mimba yangu ya kwanza ndugu mwandishi, nitafanyaje? Sijui chochote. Hata nikiongea na mamangu ananiambia tu hivyo hivyo, inapitilizaga wiki 2, wiki 1. Sawa, nikaa tu nimevumilia. Ni maisha yakaendelea. Ndugu mwandishi, imefika paka miezi 10, miezi 10 inapitiliza miezi 11. Yaani mimi hapo sasa naona kama kifo kinanisogelea tu hapa, kwa sababu hata sielewi miezi 11 kivipi. Imeenda paka miezi 12. Ndugu mwandishi, hapo nikaogopa, nikaanza sasa kumkazania mume wangu twende hospitali basi hata tukapige X-ray ya ndugu mwandishi. Basi nikamwambia mume wangu twende hospitali labda tukapiga nini x-ray. Japo huku nyuma tulikuwa tunapiga na wanatuambia tu ni hali ya kawaida, hamna tatizo lolote, yani wewe kuwa na amani. Lakini mimi kama mama, amani naitoaje? Mimi tuseme naona kabisa yani miezi ishapita zaidi ya miwili. Huu ni mwezi wa 12 kwenye ujauzito. Wamama wenzangu mnaelewa kinachoendelea kwenye mtu ukiwa mjamzito, unakuwa tu miezi 9 yako, labda ikizidi siku 2 imeshazaa. Lakini mimi mpaka miezi 12. Basi manesi tu wale pale dokta tumefika, mume wangu nikawa mimi ndo wa kwanza kuwaelezea hata na jinsi ninavyojisikia, maana uzito ulizidi tumboni, yani nikahisi nimebeba sijui kitu gani ndugu mwandishi, yani nilikuwa mzito sana. Dokta nikamuuliza, vipi hata basi tufanye hata operation. Cha kwanza dokta yule alinipima pressure. Na ndugu mwandishi, kiukweli nilikuwa nina pressure kwa sababu hata nikijiangalia, yani naogopa, nahofia kabisa hapa kama sio kufa basi ni kwa mipango tu ya Mungu ndo nitapona. Yani bila hivyo mimi nitakufa tu. Sawa, dokta alivyonipima pressure akaniambia, mama, binti wewe hatuwezi tukakupiga operation kwa sababu una pressure, yani pressure yako ni kubwa. Kiasi kwamba hata tunaweza kukupiga operation ukafa wewe pamoja na mtoto au ukafa wewe mtoto akabaki. Kwa hiyo ni swala ambalo kukupiga wewe operation haiwezekani. Ndugu mwandishi, nilichoka, nililia, nikaona ndo mwisho wangu sasa. Mume wangu alinibembeleza na tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani, maisha yakaendelea. Sasa siku moja tukakutana na shehe mmoja. Huyo shehe anasomea sana dua watu na wanapona. Basi na sisi tulivyosikia, na sisi tukawa tumeenda huko mimi na mume wangu, tukasomewa dua, tukasomea maji yale ya kombe tukanywa. Kuna baadhi ya dawa akanipa nikatumia. Nilitumia, nakumbuka ilikuwa mimba yangu imetimiza miezi 13. Siku hiyo nilikuwa nimekaa na chambua mboga, ndugu mwandishi, nilisikia maumivu makali. Yaani maumivu yalikuja tu ile ghafla. Nikapiga kelele, maana pale nyumbani tulikuwa tumebaki mimi na dada ambaye ndo mke wa mume wangu na wengine ambao watoto watoto tu walikuwa ni wajukuu. Nikapiga kelele kumuita dada. Dada alivyonisikia basi akawa amenichukua, akachukua bajaji akanipeleka hospitali, akapigiwa simu mume wangu akaja. Ndugu mwandishi, nilifika hospitali, sikukaa muda mrefu nikajifungua, tena nikajifungua salama tu. Cha kushangaza ndugu mwandishi, yule mtoto alikuwa yani sikumuelewa kiukweli, maana umbile lake ni la binadamu na muonekano wake ni wa kibinadamu, lakini ukimwangalia ile sura yake, yani mdomo ni mwembamba, udomo ni mwembamba, macho yake mtoto kazaliwa leo, ila anavyoyaangaza tafikiri ana miezi yani. Mtoto alizaliwa na meno yake yani yamejikunja mithili ya meno ya nyoka. Nafikiri watu wengi wanamjua nyoka. Nyoka asili yake huwa na meno 4. Sasa yale meno yake yeye yalikuwa ni marefu kiasi kwamba yamejikunja kama ndoano. Yaani ndugu mwandishi, mimi niliogopa kwa kweli. Walimlaza kifuani kwangu, ila nilikuwa natetemeka. Nawaza hata jinsi ya kumnyonyesha, nitamnyonyeshaje? Ndugu mwandishi, walivyomlaza kifuani kwangu, nakumbuka yule mtoto alikuwa na ulimi mrefu. Yaani na ni mrefu huku mbele umejikata kama mikasi. Nadhani kila mtu anajua ulimi wa nyoka jinsi ulivyo. Kwa alikuwa kama nyoka. Kitu ambacho nakumbuka na sitokisahau kwenye maisha yangu ndugu mwandishi, yule nesi mwenyewe alikuwa anaogopa mpaka kumshika. Kuna dada fulani hivi alikuwa ni nesi, yule nesi alitokea kunipenda, alikuwa anaitwa Sister Diana. Alitokea kunipenda sana na akaniambia, dada, muombe tu Mungu. Yaani hiyo kauli mimi sitokuja kuisahau kwenye maisha yangu ndugu mwandishi. Ilinifanya na mimi nianze sasa kuogopa, maana nilikuwa naogopa kawaida. Sasa alivyoongea ile kauli nikajua kumbe na wenzangu pia wanaogopa, sio peke yangu. Na mimi pia hofu ikanizidi ndugu mwandishi. Sasa ndo ashakuwa mtoto wangu, ndo nimemtoa tumboni mwangu ndugu mwandishi, nikaona tu sina budi nimnyonyeshe. Kwa mimi nikaanza kumnyonyesha.
Tumekaa pale hospitali kama siku 2 hivi, nikawa nimeruhusiwa, nimeenda nyumbani. Maisha yakaendelea, maisha ya pale nyumbani. Tumeenda, tumeendelekea, tumeenda, tumeenda, tumeenda. Imepita kama miezi 2 hivi, naelekea 3, ndugu mwandishi. Yule mtoto siku hiyo nimekaa ndani, na kumbuka siku hiyo ilikuwa sio zamu yangu, ilikuwa ni zamu ya dada. Nimekaa pale, mtoto kaamka, nimemnyonyesha. Nakumbuka ilikuwa kama kwenye saa 5 hivi. Namnyonyesha, namnyonyesha, namnyonyesha. Ndugu mwandishi, yule mtoto alining'ata. Yaani aling'ata mpaka meno yakakatikia. Maumivu niliyoyapata ndugu mwandishi, hata yale ambayo nilojifungua hayakuwahi kufikia yale maumivu ambayo niliyapata. Alining'ata ziwa la kushoto kama hivi unavyoona ndugu mwandishi, matatizo jinsi nilionayo hapa. Si unaona ndugu mwandishi, hata tundu lenyewe hapa. Ndugu mwandishi, nikwambie tu nilipata maumivu makali sana. Niliumia, nilipiga kelele. Mume wangu kipindi hicho yupo kule kwa mke mkubwa. Yaani kutokana na kelele ambao nilipiga, ilifikia mpaka hatua ikamwamsha mume wangu, akaja mbio mbio, huku mimi shuka lote limejaa damu, mtoto nimemweka pembeni, yani maumivu nayasikia. Basi ndugu mwandishi, mume wangu alifika mpaka pale, hai hai, akanichukua akanipeleka hospitali. Nakumbuka alinipeleka hospitali ya Mwananyamala. Nilifika mpaka pale, manesi walinishughulikia, wakanipa dawa ya kutuliza maumivu pia na ya usingizi. Ndugu mwandishi, nakwambia nisingeweza kulala kama nisingepata hata ile dawa ya usingizi. Basi ndugu mwandishi, na mtoto wangu akawa amemlaza juu ya kifua changu, mie muda huo nishasinzia. Nimelala na kuja kuamka asubuhi, nakuta mtoto amefariki. Ndugu mwandishi, mtoto amefariki. Niliogopa sana ndugu mwandishi, kafa kipi kimemuua mtoto wangu? Nikashindwa kuelewa. Mume wangu ananiambia mtoto kashafariki. Ndugu mwandishi, ni mtoto wangu japo ana maumbile ya ajabu, lakini ndo kashatoka tumboni mwangu, nimemlea miezi 9 na kanyonya maziwa yangu. Nililia ndugu mwandishi. Huku nikiangalia bado ziwa langu la kushoto linaniuma, na nikiangalia mtoto wangu mwenyewe ndo kashafariki. Niliumia, nililia. Lakini maumivu nilikuwa nayapata kutokana na dini yetu ya Kiislamu, unaweza ukafariki asubuhi, jioni ukazikwa. Mimi sikuweza kuhudhuria mazishi kwa sababu na jinsi ambavyo nilivyokuwa najisikia. Mtoto yule sawa, nilikubaliana tu na yote, mtoto akazikwa na taratibu zingine zikaendelea. Mimi nilibaki tu naenda kuoneshwa kaburi, mtoto wako huyo hapa. Sawa, nilishinda pale kutwa mzima, na usiku nakumbuka dokta alikuja akanipa dawa za maumivu, za kutuliza maumivu na za kusafishia tu pale ambapo kuna jeraha. Maana yale meno waliyatoa, kwa hiyo ikabaki tundu kama tundu ambalo yalikuwa yamekaa yale meno ndugu mwandishi. Mume wangu alikuja akanichukua akanipeleka nyumbani. Tulipofika pale tu nikaendelea tu na maisha yangu ndugu mwandishi, na nakumbuka dokta alinipa dawa za maumivu na za kukausha kidonda, yani kile kidonda, maana unajua meno yalikatikia humo, kwa hiyo kilibaki kama kidonda. Na wanawake wenzangu mnajua kabisa maumivu ya kwenye ziwa, na hata likipata jeraha kidogo tu maumivu yake mnayajua. Lakini siku kadri zinavyozidi kwenda, naona yale maumivu yanakuwa yanazidi, yanazidi. Nje ni kama kidonda kinapona hivi, lakini maumivu hayapungui, yani ndo yanazidi. Mimi nikawa nimeogopa. Mume wangu alitoka kazini, nakumbuka siku hiyo katoka tu kazini, akanikuta nyumbani nimekaa tu peke yangu, maana hata muda wa kutembea maumivu nilikuwa nayapata nikawa sina. Mume wangu akawa amefika pale, nikawa nimemwambia, akaniambia hamna shida, tutaenda hospitali. Sawa, tumeenda hospitali pale. Kutokana na jinsi ambavyo nilivyowaelezea madaktari, ikabidi kwanza dokta anifinye finye hivi, yani akifinya anahisi kama mbona panabonyea sana, yani mbona kama yani Tuseme tu palikuwa panabonyea kiasi kwamba hadi dokta akapata wasiwasi. Akaona huyu ngoja tuangalie. Kwa hiyo walivyoniangalia wakaamua tu wanipasue lile ziwa, wakanichoma sindano ya nini ya ganzi. Mimi nikawa sisikii maumivu muda ule wananipasua, wakanipasua kuangalia mule ndani lile ziwa ndani kulikuwa kuna kidonda kikubwa, yani tuseme kidonda kikubwa ambacho kimefikia mpaka hatua kimeoza. Yani unajua sisi wanawake tunaelewa, ndugu mwandishi, unaona wewe mwenyewe hapa unaona huku kote huku kote huku palikuwa pameliwa kote huku, yani ndugu mwandishi wewe mwenyewe unaona tofauti. Unaona huu weusi wote, yani huu weusi wote ilikuwa ndo kidonda kikubwa ambacho yani mpaka kinafikia hatua, yani tuseme ilikuwa imebakia tu kidogo tu ili liweze kuonekana limeoza lote. Yani juu palikuwa panaonekana pamepona, yani mtu hata akiniangalia hawezi shtukia kwamba ndani kuna kidonda, ila daktari alichokikuta kule ndani, ndugu mwandishi, ni jambo la kusikitisha sana. Sawa, walinihamishia kwenye hospitali moja hivi ambayo inaitwa nahisi ni Motion Road, hospitali ambayo inajishughulisha na hizi kansa hizi za maziwa, yani tuseme inajishughulisha na matibabu ya kansa. Ndugu mwandishi, nikawa nimepelekwa kule. Nilivyopelekwa kule, mume wangu wakati sisi tuko njiani, kiukweli ndugu mwandishi, mimi mume wangu nilimwambia, mimi mume wangu mimi pale nyumbani sitaki kurudi tena. Nikitoka hapa inabidi tu nitafutie sehemu nyingine mimi nikakae. Ndugu mwandishi ama ndugu msikilizaji unanisikiliza, hata ungekuwa ni wewe na unaona kabisa mazingira ambayo umekaa hauyaelewi, lazima na matatizo unayoyapata lazima tu ungeomba kuondoka. Na kwa sababu hata huko tulikokuwa tunapita pita, mume wangu alikuwa anaambiwa ukweli kwamba mke wako mkubwa ndo chanzo vita, yani vita ipo nyumbani kabisa. Yani mnaishi ndani ya vita. Kwa hiyo mimi kiukweli, mimi binafsi ndugu mwandishi, niliogopa mpaka, maana niliona kabisa pale lazima nitakufa. Unaona mtu ashazamilia. Ndugu msikilizaji unanisikiliza, ogopa mtu ambaye anakuchekea usoni afu moyoni ana figisu figisu za kutaka kukutoa uhai wako. Muogope sana na kumjua ni ngumu. Basi ndugu mwandishi, tukawa tumefika hospitali pale. Dokta tu alivyoniangalia akamuuliza mume wangu, "Vipi, mbona umemchelewesha sana kumleta ubinti huko hospitali? Yaani umesubiri mpaka alifikia hatua hii?" Mume wangu alijitetea tu, mimi nilikuwa sijui nje. Yaani akampa tu maelezo ambayo dokta mwenyewe aka ametulia. Kilichotendeka pale ndugu mwandishi, ilibidi tu wanikate. Yaani wanikate, unaona hapa pote walikata hapa pote, yani unaona kabisa sina chochote hapa nilichobaki. Ndugu mwandishi, nimebakia na ziwa moja. Hapa pote ndo alinikata ndugu mwandishi, kama unavyoona nimebakia na ziwa moja, na kama unavyoona hili tundu ambalo unaliona hapa ndugu mwandishi, yani kimebakia tu kinyama kidogo ambapo mtu hata akinichoma tu hivi na mti, yani kimti kidogo tu anafikia, anaweza akaufikia moyo. Maana hata ninaona hata mapigo yangu ya moyo hivi ninavyopumua ni kama ya, yani ni mapigo ya moyo yakipumua na kinyamanyama hichi kinadunda, ni panakuwa kama kinundu. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nakuwa napata shida muda mwingine, napata shida hata jinsi hata ya kukaa vizuri, yani ile napumua kwa shida ndugu mwandishi, yani hata nakuwa si, yani nakuwa ni ndio hivyo ndugu mwandishi. Basi walivyonipiga ile operation wakanikata ile ziwa, ilibidi mimi nikae pale kama wiki moja tu, na nikawa mume wangu kiukweli alifuata ni jinsi nilivyomwambia na akanipeleka kukaa kwenye kunipangishia chumba kingine. Ndugu mwandishi, basi mume wangu akawa amenikubali kunipangishia chumba. Na sasa ndugu mwandishi, tatizo linakuja, nani wa kunihudumia? Kumbuka mimi ni mgonjwa na nimekatazwa kunyanyua hata ile ndoo ndogo, nimekatazwa ndugu mwandishi, siwezi kufanya chochote. Kwa mimi ni wa kukaa tu hapo, napikiwa, nakula, niko peke yangu, nani atakayenipikia? Ndugu mwandishi, mume wangu nilimgusia kuhusu hilo, akaniambia kuna dada yake atakuja, maana mume wangu na yule mke wake mkubwa ni watu wa kusini huko Lindi Lindi huko. Kwa mimi nikawa mpole, sina cha kufanya.
Nikawa nimehamia pale kwenye kile chumba, lakini kadri ninavyo nikakaa siku ya kwanza, siku hiyo mimi mume wangu alishinda na mimi, akanipikia. Kesho yake usiku ule kwanza akaondoka, kesho yake sikumuona. Alinipa chakula jirani, akapo mdada mmoja hivi alikuwa na mtoto wake kama miezi 11 hivi, alikuwa anakaa hana mume, lakini kwa hiyo alitokea kunipenda tu na kunionea, tuseme alinionea huruma sana. Akawa akipika ananipa, nikihitaji kitu chochote ananisaidia. Mume wangu nampigia simu ananiambia subiri nipo kazini nitakupigia. Basi ndugu mwandishi, mimi nikawa tu mpole, nikaendelea kukaa pale kukaa pale. Ndugu mwandishi, miezi 3 kodi imeisha, mume wangu hata huduma hatoi. Yule mdada alikuwa na ndugu yake mmoja anakaa maeneo ya Madale sehemu moja hivi panaitwa Mbopo. Basi ndugu mwandishi, yule dada akawa amempigia ndugu yake ambaye yupo sehemu moja panaitwa Madale maeneo ya Mbopo. Akawa amemuelezea changamoto ambazo mimi hapa napitia na nilimhadisia, nilimpa kila kitu, mume wangu hata alivyonitelekeza. Basi yule dada akaingiwa na huruma, akawa amesema huku kuna site hailipi kodi na mimi mwenyewe ndo ninapokaa. Kwa hiyo anaweza akawa tu akaja, maana itakuwa sasa ni hatari kama ndo hivyo kodi imeshaisha na baba mwenye nyumba hataweza kumuelewa. Ndugu mwandishi, tukatoka pale, yule dada alinichukua na kunileta huku Madale. Na ndo hapa tulipo, na huyu dada ndo alonipokea ambaye ninaishi naye kwa sasa. Na yeye yupo na mtoto mdogo ambaye kwa kupata hivi kazi na pesa kwa haraka haraka itakuwa ni ngumu. Kifupi ndugu mwandishi, tuna maisha magumu sana. Maisha ambayo yani ni magumu kwa sababu yeye kazi hana na mimi nikijiangalia ni mgonjwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ambacho mimi nilichokuwa nakihitaji mpaka kufika hapa EFM na kufika kwa Mkoi TV Online ni kutaka tu ndugu wa Tanzania wenzangu mnisaidie nauli ya kufika nyumbani ambapo ni Kigoma, maana bora nikafie nyumbani kuliko kufia hapa Dar es Salaam nikiwa sina ndugu atakaye nisamini. Mama mdogo wangu alifariki miezi kadhaa iliyopita nilipokuwa nimeolewa tu, aliweza kufariki. Kwa hiyo Dar es Salaam nimebakia sina ndugu. Ndugu wa Tanzania, naombeni msaada wenu. Ikitokea kwa mfano hapa labda nimefariki au nimekufa, nitazikwa na siti ama watu baki tu ambao wataamua kujitolea. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenzangu, naombeni msaada wenu. Naomba nitoe nafasi kwa kumshukuru Livingstone Mkoi kwa kunisaidia hata hela ya siku 2-3 ya matumizi. Asante sana Mkoi. Kwa Tanzania wenzangu, kikubwa zaidi nahitaji nauli ya kurudi nyumbani. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kikubwa ni nauli ambayo mimi itaweza kunifikisha nyumbani, basi hata nikafie nyumbani kwa ndugu zangu, maana hata huko nyumbani kuna baadhi ya purukushani, ndugu wengine walijawa na chuki, kwa nini nimeolewa na mzee, wazazi wangu mimi. Kiufupi wazazi wangu mimi sina. Na hapa nilipo pia simu sina, na huyo ambaye dada mimi ninakaa naye pia na yeye simu hana. Ila kuna kaka mmoja ambaye anakaa hapa hapa ambaye ndio huwa tunatumia simu yake na kuongea na baadhi ya watu tu. Huyu kaka mimi namba yake sitoiweka hewani kwa sababu pia hajaniruhusu, ila kwa yoyote ambaye imani itamjaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akaamua kujitolea, basi naomba akutane na Livingstone Mkoi, ataweza kumpatia namba na msaada wenu nitaweza kuupata insha Allah. Naombeni msaada wenu. Pia nitumie nafasi hii kuwaelekeza ndugu wa Tanzania kwamba sio kwamba hii story ya kuolewa na watu wawili, wa kuolewa na kuwa wanawake wawili kwamba ndo nitasema msiolewe. Hapana, kuolewa oleweni, na kila mtu ni jinsi Mungu tu alivyompangia. Kwa hiyo naombeni msivunjike moyo, oleweni. Labda mimi kwa upande wangu Mungu alipanga nipitie majaribu ambayo ninapitia kwa sasa. Siwezi kusema msiolewe, maana hata mimi nitakuwa nitakiuka kanuni za Mwenyezi Mungu, nitakuwa namuingilia Mwenyezi Mungu kutokana na dini yetu hii ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, Msife moyo kutokana na historia yangu. Nawapenda sana, nawapenda sana Tanzania wenzangu. Asante sana, asante sana kaka yangu Livingstone Mkoi kwa ushirikiano wako, maana hata ulipopigiwa simu na dada hapa ulitujali na kutusikiliza, ukapoteza muda wako, ukachoma mafuta yako. Njia hii yetu ni ngumu, lakini kwa upendo wako umeweza kutufikia hapa. Naamini hata Watanzania wenzangu watakuwa na moyo kama wa kwako kaka yangu. Nilikuwa nahitaji msaada wenu sana Tanzania wenzangu, basi nipate hata chochote kitu cha kufanya kule ambacho nitakuwa hakitumii nguvu wala hakitoleta athari kwenye hichi kidonda changu ninachoumwa kwa sasa. Asanteni sana, nawapenda, nawapenda sana.
Dada, pole sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.